Kalonzo ameanza kuwa darling ya watu wa mlima. Kwanza funguo ya kuingia State House iko pale mlimani. Pale ndio mtu anaendanga anachukua. Bila kwenda pale mlimani upewe funguo huwezi pata kiti. Wabunge mjambo? Mimi sauti yangu iko sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa sauti ya kutosha. Mimi naweza kuongea mpaka wale wako kule wakasikia. Kitu ya kwanza, kwa majina mimi naitwa Mukaria John. I'm the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, nashukuru leo mwalimu amekuja hapa, lakini amefanya mahesabu, mimi nikayaangalia nikaona hayako. Ni mwalimu kweli, lakini ni mwalimu wa darasani, si mwalimu wa siasa. Sababu wakati anapotuambia ya kwamba ati 100% Ruto atapata Nyanza kwa vile ako na Raila, ati Nairobi atapata 100% votes, hiyo ni kama kudanganyana. Mr. Speaker, baba, kama kuna muungano unaleta segemunenge, vimulimuli, misengwe kwa timu ya William Ruto ni hii mlengo ambao unaundwa na Kalonzo Musyoka na mheshimiwa former deputy president Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, hapa tuliongea 2021, tulikuwa hapa tunaongea tukasema ya kwamba hawa ndugu zetu waliokuja kwa serikali wakituambia ya kwamba hapana, hii kiti baba atachukua asubuhi kwa vile ameungwa mkono na sitting president ambao ni Uhuru Kenyatta. Nikawaambia ndugu zangu, Biblia inasema kilichokataliwa duniani mpaka pale juu kimekataliwa. Mr. Speaker, combination ya Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Matiang'i na huyu jamaa wa pale Western anaitwa Tawi Njonji Natembeya. Baba, hiyo ni timu unstoppable. Kiti wanachukua saa 2. Ruto atakuwa one term president. Mr. Speaker, wakati wabunge walikuwa wanapiga kura ya kuondoa Rigathi Gachagua, nilikuja hapa nikawaambia hakuna vile motion ya kuondoa Gachagua inaweza kuingia bungeni bila William Ruto kujua. Na kweli Ruto akasukuma Gachagua akaenda. Gachagua ameondoka na kura milioni 6. Sasa hii kuuza William Ruto na chama chake cha UDA ndani ya mlima ni kama kuuza nyama ya nguruwe msikitini. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka ni darling ya watu wa mlima. Wewe umeona juzi ile birthday ya Uhuru Muigai Kenyatta ambayo ilikuwa Ndumberi. Ndumberi ni uwanja moja huko pale Kiambu. Baba, iliuma. Watu niliangalia hivi nikaona kama manyoya ya paka, kumbe ni watu. Kalonzo ameanza kuwa darling ya watu wa mlima. Kwanza funguo ya kuingia State House iko pale mlimani. Pale ndio mtu anaendanga anachukua. Bila kwenda pale mlimani upewe funguo huwezi pata kiti. Ruto alikaa na Raila miaka 10 wakipiga ati Pentagon, Raila kiwi, Kalonzo siarara, wakiwa miaka 10 hawakupata chochote. Alipojua siri ya urembo akaenda wakakaa na Uhuru, wakachukua serikali 2013. Alipokaa nyuma ya Uhuru akajipanga, akaingia kwa watu wa mlima, akawa anaingia kanisani anaomba mpaka analia, tukaona kama ni Yesu amemtuma, ndio amechukua kiti ya rais. Kwa hivyo funguo ya kuingia State House iko mlimani. Wachana na hao wengine. Hao watu wa Nyanza, Wakisii wanapiganga kura pande nyingine.
Wakisii wanga hawapigi kura na pande ile. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi namalizia nikisema namna hii. Wale ndugu zangu wako hapa, soereni kusema His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka 2027, huyo ndio mtu anaoza Ruto asubuhi ni tawe. Ruto tawe. Hakuna maneno mengine. Asante sana.
Asante sana.